Sasa vitu kama vile EP inanyanyuka, watu wanaleta maskendo, wanataka kutuchanganya.
Eh?
Ndio maana mimi nimemind, wanataka kutuchanganya ujue. Nimewaambia kabisa, sikilizeni. Hiyo michongo yenu wanataka kuharibia watu nyimbo zao, acheni ujue.
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha na bahati nzuri sana leo niko na Suma Mnazaleti. Bahati nzuri sana wengine siku hizi ameanza kumuita msemaji wa Bite Gang.
Niambie.
Hiyo tunaondoka nayo au tunaikataa?
Semaji la Bite Gang. Tunaondoka nayo hiyo. Nzuri hiyo, nzuri.
Watu wanataka kujiuliza, mimi nataka niingie official kabisa direct. Ni kitu gani Mnazaleti amekiona kwa Lavalava mpaka ameamua aseme yeye ni msemaji, na ukiangalia Suma pia ana unyamwezi wake, ana ulijendi wake pia.
Kwanza Lavalava ni msanii mzuri toka alikokuwa huko WCB, walimtambulisha msanii mzuri na hawakumtambulisha tu msanii mzuri, alifanya vizuri pia kazi zake. Ana hit song nyingi ambazo mtaani zimefika, ana hit song nyingi ambazo watu wanaimba mpaka leo huko alikotoka WCB. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumuongelea kwa mimi kwa wakati ule, kwa sababu alikuwa chini ya management ya watu, alikuwa yuko kwenye biashara za watu wengine. Kwa hiyo record label yake ilikuwa ndio ina nafasi ya kumzungumzia yeye, lakini alivyotoka nikasema ni nafasi ya mimi kumzungumza sasa, kuzungumza makubwa na mazuri aliyoyafanya kwenye muziki wa Bongo Flava, ikiwemo la kwanza kuwaambia watu ukweli kwamba Lavalava anajua kuimba sana, ni moja ya wasanii wenye talent kubwa sana. Ukitaja waimbaji pure talent Bongo 7 8 yumo, kwa sababu utamtaja Diamond, Harmonize, Mario, Jay Melody, utamtaja Barnaba, utamtaja Mbosso, utajikuta unarudi tena kwa Lavalava. Sio, unanielewa vizuri?
Umemtaja
Utajikuta unarudi tena kwa Lavalava, utamtaja Jux, yani ni wale wale, yani yupo kumi bora, huwezi kumkataa kwa namna yoyote. Lakini pia sababu nyingine ya kumzungumzia, nilijua Lavalava ametoka WCB, hana mtu wa kumzungumzia na ni msanii ambaye ni mpole. Sijui unanielewa eh? Mpole. Kwa hiyo nikajua game itamtesa, itamsumbua. Kwa hiyo nikasema huyu tusije tukapoteza kipaji kingine, maana vipaji vinapotea sasa hivi.
Yeah, sure, kweli.
Depression zimekuwa nyingi, misongo ya mawazo, wasanii wana stress. Nikasema huyu nijaribu kumtetea kwa sababu sio mtukutu, hana maneno maneno, acha mimi nimuongelee, aachie EP tusikilize. Na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kwa kweli.
Katika engo hiyo ambayo umesema kwenye top 10 lazima kwenye atakuwepo na yeye pia.
Yeah.
Umetaja Diamond, lakini hapo nilikusikia ulizungumza kwamba Lavalava na Diamond, Lavalava yuko vizuri kwenye kuimba, au amfikii.
Ndio maana nimesema top 10. Sasa top 10 huwezi kuwaweka wote 10 au namba moja ukawaweka wote kwa pamoja. Nimesema top 10 ya waimbaji wazuri, sio wasanii wakubwa au kufanikiwa.
Ulimaanisha nini kusema kwamba Lavalava anamzidi Diamond kuimba?
Kuna tofauti? Nilimaanisha pure talent. Pure talent ya kuzaliwa, yani Lavalava koo lake limenyooka, vocal inatoka.
Diamond ana kipaji cha kuzaliwa.
Mwili umebaki kongoro, hatari. Hatari, Nasibu wewe unamjua bwana, down down down. Sometimes anapita hivi anapita hivi. Ujanja mwingi, vitu vinaenda ya.
Kwa Diamond ana ujanja sana.
Kwenye mziki ni master. Kuanzia melody, njia, uandishi, mjanja mjanja Nasibu.
Sure.
Nasibu ndo maana kuna kauli yake mwenyewe anakwambia, watu wakisemaga kuhusu Alikiba anasema mziki sio vocal tu. Wakina Bana Boy wana misauti mibezi, yo yo yo, lakini anaondoka. Kwa hiyo na yeye anajua kwamba sauti yake haipo katika watu wenye sauti, hayupo kwenye watu wenye sauti nzuri sana, lakini anajua biashara ya mziki. Yeah.
Nataka nifahamu kwanza, mimi nipongeze kama msemaji kwa kile ambacho umekifanya. Tunaona of course unachokipush kinaenda mjini. Party yenu Yachi ilikuwa noma kweli, zaidi ya tatu.
Ayo balaa.
Nataka nifahamu kwanza ilikuwaje cost? Watu wanajiuliza Lavalava hizi pesa kazitoa wapi na imecost kiasi gani hasa?
Before Yachi nadhani alikuwa ashatumia hela nyingi, lakini Yachi pale nadhani almost kwa watu wanaelewa wanaochukuaga pale, kwa sababu watu wengi wanachukuaga Yachi. Nadhani sisi tulichukua kwa masaa sita, masaa sita. Kwa hiyo tulichukua yachi tatu. I think nadhani zilikosti zaidi ya dola 1000 na pointi kwenda mbele yachi moja. So ilikuwa zaidi ya dola 3900 zaidi nadhani.
Oh.
Ni bei kubwa kwa sababu vyakula nini wanatengeneza wao kila kitu.
Pesa Tanzania kama ni shilingi ngapi?
Na kila boti ilikuwa inachukua watu 20.
20.
It means ilikuwa kuna idadi ya watu 60.
60.
Wanahitaji kula, wanahitaji kulewa, wanahitaji kusikiliza EP. Yeah.
Kwa pesa ya Kitanzania ni kama kiasi gani hivi ilitumika?
Nyi dola 3900 au kwenda zaidi dola 4000 hivi.
Ukiipigia kwa cost ya kawaida, sababu hiyo ni hela ya yachi tu. Achana hela za vinywaji na nini, watu wanafikaje, usafiri, mafuta nini. Hela nyingi, hela nyingi.
Kama kwenye ngapi? 20?
Katumia dola nyingi sana, katumia zaidi ya dola 6,000 7,000 yule mtoto. Ana hatari yule. Kama dola 6,000 7,000 zaidi zinasimama kwenye milioni 13 10 na ngapi. Alafu kwa masaa 6 tumeitupa kwenye maji, tumeiacha samaki wanaendelea kula, sisi tumeondoka zetu.
Hapo hapo kataka mharibu kapo za watu.
Kapo gani?
Si Mulki ule pale wa Isarito bwana, inasemekana bana Lavalava sasa hivi kaachanisha. Imekuwaje tena ile sasa?
Mimi mwenyewe ujue Lavalava alinisurprise. Kwanza mimi nilikuwa mzamiaji kwenye ile party. Taarifa yangu ilichelewa kufika, nikavamia. Wakati nimevamia, Lavalava hakujua kama mimi nimeshafika. Alikuja kujua baadaye pale. Lakini wakati anaingia na Mulki, kuna sehemu alinipita, ukiangalia clip, akajanisalimia.
Wanyau fulani hivi.
Yaani kama mambo ya wanawake alikuwa amemzidi kimo. Mimi nilishtuka. Nikasema Lavalava nini tena? Hii ni new couple in town.
Au
Na tulivyoenda kwenye yachi kule nikawa nachungulia, nachunguza kwa umakini nione nini kinaendelea. Nikawa naona mabuso tu wameshikana shikana. Nikawa najaribu kuangalia zile movement, na muangalia Chris outfit. Chris naona tu anacheka anafurahi, nikaona familia ishampokea Lavalava, hii ni kapo mpya ambayo labda tulikuwa tunafichwa, pengine ndo tunaiona leo. So vitu kama hivyo, mimi mwenyewe nilikuwa niko kwenye hali hiyo sintofahamu, kwa sababu Mulki sikujua kama atakuwepo na Zailisa na Chris outfit. Niliwaona pale watu kutoka Jua Kali. So ili ni surprise pia, lakini na kama nikawa najaribu kutaka kujua hii kapo au sio kapo, kwa sababu nilikuwa najua ingekuwa kapo ingekuwa miongoni mwa kapo kali sana kwenye mziki wa Bongo Flava kuwahi kutokea.
Kwamba wanaendana.
Sasa Lavalava shemeji wa Jua Kali, kuna shughuli hapo, wajua tu wa Jua Kali. Jua Kali wanatisha.
Kwa toka umweka zako
Lavalava shemeji wa Jua Kali, kuna shughuli hapo.
Wanaondoka kabisa.
Lavalava ulikuwa huwezi tena kumshikashika. Hatari yule Mulki ana nguvu wewe. Wale watoto wa Jua Kali kina Zailisa sio kina nani, wale wana hatari.
Wakija kwenye jambo lako wewe si
Wale wakina Divana sio kina nani wale kule, kina Kajala sio ile kina nani Love.
noma kabisa.
Kina Sophie. Ile gang sio mchezo.
Watu wasema Isalito kama mmemkosea kwenye hili.
Tulimkoseaje sasa?
Sababu mmeondoka na bebe yake afu.
Lavalava alimkosea? Sasa mimi nadhani hayo mimi hayanihusu. Sio Isalito, sio mshikaji wangu, hajawahi kuwa mwanangu, lakini pia namfahamu vizuri na naheshimu kazi anayofanya kwa sababu pia mimi ni mpenzi wa movie za Kitanzania na yeye ni mwigizaji, nimeangalia kazi zake nyingi. Siwezi kuongelea mapenzi yake, siyafahamu. Ninachokijua nilimuona Mulki pale na Lavalava na nilitamani kuona ikiwa kapo bora, kwa sababu ningeamini kwa mwanangu Love Bite angechangamka kidogo. Unajua ukishakuwa shemeji wa Jua Kali lazima uchangamke. Hatari. Sio mchezo.
Tumalize kwanza kwenye hili. EP ya Lavalava unaipa max ngapi na unaiona wapi pia?
100 kwa 100. 100 kwa 100, sema EP inaingizwa zengwe, EP imetoka mara watu wanaleta skendo, wanatuchanganya sisi tushaanza kusikiliza magoma aste aste. Wanangu VIP, fanya kama unaisusa. Umesikiza verse ya Billnass mle?
Mnoma ule mdude ule.
Heuni kana kana ah we nenga mbaya wewe.
Wasauzi sio wasauzi yani.
Oya Billnass mbaya mwanangu. Sasa vitu kama vile EP inanyanyuka watu wanaleta maskendo wanataka kutuchanganya. Ndio maana mimi nimemind wanataka kutuchanganya ujue. Nimewaambia kabisa sikilizeni. Hiyo michongo yenu wanataka kuharibia watu nyimbo zao, acheni ujue. Watu wanapambana ujue.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ulichokiandika nimekisoma of course asubuhi.
Yeah.
Umejaribu kusema kwamba watu wameachia track, watu wasanii wengi, Marioo, Harmonize, Lavalava EP pia. Ukataka kusema kwamba hii issue ya Mbosso, Baba Levo na Diamond ni kama kuna project hapa katikati kwa makusudi imetengenezwa. Kwa nini umeamua kusema haya maneno? Umeona nini hasa kwenye hili?
Nimeona kelele. Kelele katikati ya muda ambao watu wanapromote nyimbo zao. Barnaba ameachia nyimbo na Abby Chams, nzuri sana.
Yeah, sure. Ndio.
Marioo ameachia nyimbo Ijumaa, nzuri sana. Harmonize ameachia nyimbo Ijumaa na Abi pia, nzuri sana.
Sure.
Lavalava hajaachia tu nyimbo, hajaachia wimbo, ameachia nyimbo nyingi.
Project.
Project kabisa, kali na nyimbo nyingi kali sana, karibia zote. Umeona zimekuwa favorite kwa watu. Vijana hawa wanapromote mziki mtaani. Siku ya kwanza ya pili unaamka unakutana na vyombo vyote vya habari vimehama. Havizungumzii tena nyimbo zenu, project zenu zinazungumzia mambo mengine ambayo hayahusiani tena nyimbo zenu.
Ni mbaya, ni mbaya, inaleta madepression kwa sababu especially watu kwenye mziki wanaweka hela pia.
Yeah, sure.
Lakini mziki ni vita kwa sababu kila mtu anapambana kuwa namba moja.
Yeah.
Kwanza inabidi ulijue hilo.
Yeah.
Ni biashara ambayo ni vita. Kila mtu anapambana kuwa, kila mtu anataka wimbo wake ndo uwe, kila mtu anataka yeye ndo aongoze kwa namba, kwa kila kitu.
Namba moja. Namba moja.
Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote akupite.
Nabaki pale.
Mtasalimiana, mtacheka, mtapiga picha, mtapiga kolabo. Mtu akirudi nyumbani anawaza kutengeneza wimbo ambao utakupita.
Lakini kuelewa.
Sio, naelewa vizuri? Msanii yuko hivi, mtasalimiana, mtacheka, mtapiga kolabo, atarudi kwake. Akifika kwake akili yake inamwambia atengeneze wimbo mkali kuliko wako ili akupite. Kwa hiyo urafiki wa wasanii huwaga ni urafiki wa miyayusho, kwa sababu urafiki gani kila mtu anawaza kumpita mwenzake? Sasa si vita hiyo.
Diamond alijivua gamba akasema jamaa msinihusishe kama kuna kitu ambacho mnakifanya wewe na Mbosso, kwa maana kimambo Baba Levo semeni, lakini msinihusishe mimi. Kwa hiyo kwenye ile tumtoe kwanza Diamond, si ndio?
Diamond alisema raundi ya kwanza msinihusishe, na akaongea sana. Jana Baba Levo kaposti, kaandika turudishie melodi yetu tulokupa kwenye Power. Yani turudishie. Unaelewa maana neno turudishie? Ulisoma
Tunaitaka
tu inawakilisha sisi, inawakilisha wingi, watu wengi.
wingi.
Baba Levo ambaye tuliambiwa yeye ndo anahusika na mchongo, anakuja tena kutumwambia Mbosso turudishie mchongo wetu. Yeye anaosema au wengine wanaotaka melody ni wakina nani? Kwanza hajatuweka wazi. Pili, yeye anaomba warudishiwe melody kama nani? Aliyetumwa na alotoa melody au familia ya mtoa melody?
Lakini sasa so Baba Levo sio msemaji.
Bwana, hatari sana.
Sio msemaji lakini.
Hawa watatutoa roho.
Sio msemaji lakini.
Wanatuweka bize kwenye mic hivi, hawa watatutoa roho.
Sio msemaji lakini.
Mziki utatutoa roho.
Lakini mbona lakini tajiri bana ame post clip kabisa bana anaisifia bana, lakini ingekewa ili noma ili. Sasa mbona hata ile ameshinda kuiappreciate ile?
Eh?
Aliposti tajiri bana Diamond bana anaisifia ngekewa ile yuko na Jux pale na
Sasa unafikiri upepo ambao Baba Levo kashautibua wiki mbili zilizopita usiposifia si utaonekana kweli unafanya mipango kuwakwamisha vijana?
eh? Hapo kaeka Insta story kibao pia lava lava.
Sasa wewe uko nyuma ya muda. Lazima ufanye hivyo.
Eh?
Tunashukuru.
Kwa ile.
Mimi nashukuru Diamond anamsupport Lavalava, nisiwe mnafiki.
Eh.
Kwa sababu hata kuposti pia nashukuru.
Eh. Ile iko
Ila asingeposti watu wangehoji. Na watu wangehoji, na maana Diamond angekuwa amenunua vita nyingine, alikuwa amejitengenezea maadui wapya.
Eh?
Sasa vipi?
Kwamba Lavalava shindana na Diamond.
Kwamba Diamond hujamsupport Lavalava, ina maana ni adui yako.
Kivipi wakati hapo chini yangu, hapo chini yangu.
Sasa kama kijana, kwa nini Mbosso nani? Rayvanny yuko chini yako, umepiga naye collab mbili. Kwa nini huyu hata kumposti hujamposti? Kwa hiyo tunaona sisi hatuna akili ya kuhoji, tungehoji. Tena tungehoji kweli.
Eh?
Na mimi semaji ningeita press conference, kampa jamani njooni Serena Hotel na maongezi mazito.
Eh.
Ningekuja pale na diary kabisa. Na fact.
Ila sema tuongee ukweli. Nyinyi mnamuingiza Diamond kwa jambo mengi. Wakati ni hata Meja Kunta amelalamika, amesema bana sikilize, huu Baba Levo ni kweli.
Hata tatizo la Meja Kunta ni hili.
Lakini mnamuingiza Diamond. Kwa nini mnamuingiza Diamond wakati mwingine anahusika Baba Levo? Moja.
Tatizo la Meja Kunta lilianza alipoenda kuziba mwanya.
Alipenda?
Kuziba mwanya.
Usiambie.
Niko serious.
Eh?
Unajua kuna wakati vitu vingine ni baraka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu, na ni identity.
Eh, kweli. Mwanya.
Meja ametoka akiwa na mwanya. Oh mamu, mamu mke wanga wabaya. Watu tunaimba mangoma ya Meja. Nataka madanga ya mke wangu. Watu Meja, Meja tunashangilia.
Jamani, oh wapinzani.
Meja akaokota mchele kidogo, kaenda kuziba lile mwanya.
Eh.
Basi toka alivyoziba, Dulla Makabila akamkalia kooni, akitoa ngoma trending namba 1, Meja yuko nyuma ya speaker. Anapambana, anatoa mangoma, lakini hafiki kwenye zile wanga wabaya, hafiki kwenye zile
Kama kuna kivuli hapa katikati hapa.
asante kwa kunielewa mwanya.
Eh?
Kaziba baraka zake zilikuwa hapa, mlango ulikuwa wazi, kaufunga.
Suma shule yako atoe mwanya. Arudishe kama mwanzo.
Meja akirudisha mwanya anaiti mimi. Unacheka nini? Sometimes vitu vingine Mungu anakupa kama baraka.
Eh?
Mungu kuna vitu vingine anakupa kama baraka ya maisha yako.
Eh.
Unapoenda kuvibadilisha unaharibu mifumo yako.
Eh.
Kuna dem juzi kati kafanya surgery, alikuwaga mzuri.
Eh, noma kweli.
Sio kishikishiki shikishiki.
Sishikiki.
Yule dem shikishiki.
Eh. Sishikiki bana.
Sikia basi, yule dem shikishiki, watu walikuwa wanampenda kweli shikiki.
Eh.
Watu walikuwa wanamkubali yule demu fresh tu. Alivyoenda kufanya surgery, alivyorudi nini? Watu wote wakamgeuka, watu wote wakamkataa, watu wote wakamuona kawa kinyago. Baraka alizopewa na Mungu kaziondoa bila kujijua. Mungu kuna wakati anakuumba vile, kuna baraka zako kutokana na uumbaji wako. Sio, unanielewa eh? Unapoenda kubadilisha vitu unaondoa baraka.
Kwani ngoja.
Kwa hiyo Meja akirudisha mwanya, akatoa ule mzigo tap, akipiga dude. Kwanza kitendo tu cha kwenda kuutoa mwanya, akiposti kuna pengo pale kama la joti. Nga watu haya.
Kwa asimsikize nani Baba Levo sasa?
Asimtafute mchawi Meja. Meja mdogo wangu, mwanya kwanza, afu mengine anafuata.
Kwani
Sababu Meja ana management kubwa inaitwa G Maker Makers Again. Wale ndio wamemsimamisha Meja.
Ya sure kweli. Kweli.
Wamemsimamisha. Anapiga makolabo na kina Harmonize tunaona. Lakini ukubwa ule wa Meja mwanya.
Mwanya. Watu wanasemaje kwani Suma yetu kukiwa pale na sishikiki pale. Si kapo kabisa ile. Yule binti yule nini shape alotengeneza lile.
Yule binti alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri sana yule binti. Miongoni mwa mabinti wazuri ambao nilikuwa nimepata nafasi ya kuwaona kwenye tasnia yetu, ndani ya tasnia. Sababu wazuri wako wengi kwenye nchi.
Sure.
Yule si Shishkiki alikuwepo naye.
Alikuwa hapo naye.
Alikuwepo naye, ni mzuri, alikuwa anavutia. Lakini toka amejitia lile doa mimi sijamwangalia tena, sijapata muda wa kumfuatilia.
Akawa moto, watu wanasema.
Karudi sasa hivi yuko kwenye form.
Wewe watu wanasema yeye amekuwa noma kuanzia sura ile.
Basi kama ile surgery imekaa vizuri, basi mimi nitakuwa nilimuona mwanzo mwanzo alivyotoka hospitali.
Labda ilikuwa bado hajakaa sawa labda ukute.
Sasa naye kwa nini alijionyesha kwenye kamera kabla hajapona?
Kwa hiyo ndio wanapofeli hapo au?
Alikuwa na haraka.
Sasa unaonyesha matokeo, sponsor labda kachangia chochote.
Hata matokeo akawa mabaya, alikuwa akicheka kama ndo anachekesha.
Imefanyika.
Wewe alikuwa noma sana, tuachane na hizo story.
La mwisho naambiaje watu wako wanaokutazama sasa hivi, Suma Project pia watu wanasema bwana kwa namna Suma sasa alivyo moto akiachia pia na mtrack yako kama mwipi fulani hivi unaondoka sana. Unaambiaje watu wako?
Kwa sasa siachii ngoma. Nilipanga mwisho wa mwezi kuachia ngoma, siachii.
Wachi.
Kwa nini? Mwaka jana nimetoa kazi na Chino, video kali hapa ni wapi, chorus na ule South Africa, tumeshoot video nzuri. Nimetoa ngoma Lala na Lody Music, nimepiga video ya gharama kubwa. Location tuna vitu vitu nimetumia zaidi ya milioni na nusu. Yaani kwa ajili ya gharama ya location tu, achana mambo mengine kuwalipa ma video queen nini, yani gharama ilikuwa kubwa.
Yeah, sure.
Alafu Watanzania wakajifanya kama zile ngoma hawazioni. Wanaenda na views sijui watu 60,000 sijui unanielewa? Mimi nishaweka hela, wanasifia pembeni, ah ngoma kali, hawa comment hawafanyi chochote. Umeona bwana? Da blaza ile chupa likipigwa, nimekuona Wasafi TV. Nimekuona sijui Clouds sijui wapi sijui FM Cloud.
No.
Mimi nimekausha noma. Hamna chochote kwenye vitu vikagoma. Mimi nimenyuti nishati hela yangu. Nimeamua kujipumzikia zangu mwaka huu toka umeanza sijatoa ngoma. Sasa hivi niko nasema ukweli, eti wale wale followers wamekuja wananiambia wewe msanii mkubwa sana, utakiwi kuongelea watu. Unajizalilisha. Unaua brandi. Wewe sio kuwa chawa. Wewe mkubwa unakuwaje chawa? Tupe ngoma.
Ngoma ipi? Unaona chino
Ngoma hivi mbona zile hamkuzisupport? Kwa hiyo tulieni.
si ndio?
Nitawapa ngoma muda ninaotaka mimi, sio mnaotaka nyinyi. Acha kwanza niwaseme watu wenu mnaowapenda. Najua kinawauma, kwa hiyo watu wao wanaowapenda sinawaua. Kwa hiyo wananigeuza chawa. Wana mind wanaumze, tumuingize kwenye mkenge wa kutupa nyimbo. Akitoa nyimbo si atakuwa anaongelea project yake.
So mimi nashukuru sana kwa time yako.
Wananiona mimi kole bana. Hapa ni kwa Sharo wa Insta Magomeni. Tuko hapa, tuko kwa Sharo wa Insta Magomeni.
Yeah.
Kwa hiyo kwa watu ambao Sharo ni familia, nyinyi mnaelewa, amesupport entertainment jamani.
Sana. Kweli.
Nadhani mpaka entertainment kuna muda ilitaka kumfilisi. Wasanii walikuwa wanakuja wanapita wanaokota madundo.
Hapo achangii.
Mimi peke yangu ndo sijawahi kuvaa kwa Sharo wa Insta.
Nitoe ishara.
Nikija kununua bei inakuwa juu. Sharo kokote uliko. Naitwa Suma Mnazaleti, naweza kuwa msemaji wa duka lako. Nikabidhi majukumu Mwaisa tumalize shughuli nchi na tuhusu hii.
Bahati nzuri Suma nimeona kabisa hapo umetoa kama 500,000 hivi. Umeingia tu sasa hivi.
Imetolewa hela ile.
Ulituma yes.
Sharo tajiri, sema matajiri vijana wanakuwaga sometime wabaili.
Nimependa hiyo kitu.
Haya bwana.
Asante.